Kijana Ongili afanye nini? Kwani Rigathi Gachagua ni shetani? Rigathi Gachagua ni binadamu. Rigathi Gachagua pia hakuna watu wake wanapiga kura Nairobi.
Waulize. Ehe.
We are in democracy, kila mtu anatembea una support mahali unataka na unatembea na mtu unataka.
Democracy Party.
Watu wakome kwa babu bwana.
Hapo sasa.
Ati kila saa, ati babu, kila saa babu amefanya babu.
Babu, babu, babu.
Bwana, mimi nasema na bado nasema Nairobi ni Babu Owino, the kijana handsome Mwandawei, intellectual, daktari, lawyer. Sasa hii watu walikuwa na shida hapa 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 nini Gikomba. Uliona James Gakuya? Eh? Uliona nani? Babu Owino ndiye alienda hapo akaenda mpaka kotini.
Babu all the way.
Nani alimpeleka? Mimi na congratulate mama ya Babu Owino. Alituletea ule mtu anasimama na wanyonge.
Brave.
Eh? Babu ukienda uko na shida, anasema shida yako ni nini? Wewe unajua vile kuenda kwa kotini kitu ngumu sana. Kwenda mlimani, babu anasimama. Sasa sahi wale wamama wote Ruto alidanganya. Sahi babu ndiye anasaidia hao watu. Wamama wote Ruto alisema atatoa bottom up, aliyekuwa hapa ni babu peke yake.
Babu tosha.
James Gakuya, hata James Gakuya mtu kama babu anatetea mpaka semeji ya James Gakuya anauza hapa Gikomba, bado babu anamtetea. Kama James Gakuya hawezi tetea semeji yake, Babu Owino ndiye anamtetea. Alafu unapata mtu anasema oh, babu alifanyia hivi interview Inooro. Kama we mwenyewe hata kwa church yenu peke yako hizi kufanyiwa interview church peke yake, pastor kujui kama jina yako, jina ya watu wanatoa sadaka hii sadaka, hata we utoangi, utafika Inooro aje ufanyiwe interview. Bwana, mahali imefika. Niliona ma bloggers kutoka Luoland, fanyeni hivi, watu wa support Oburu, endini Oburu yenu. Oburu anatafuta power, hatujui power gani anataka. Mtu anatafuta power na wako kwa broad base, na hiyo ndiye power. Kwani anataka power gani? Eh? Anataka nini? Mdomo umepewa ya kuweka watu term, sasa weka tu two term mpaka huko, mdomo umepewa bure. Utastuka mpaka hata kwa kitanda unasema two term. Semeni hiyo two term ikwe kwenu. Na itakuwa two term ya real ama ni two term ya kudanganya mtoto wa Sugoi. Mimi kinashangaa na Ruto. Ruto ajui vile Wajaluo sisi tunaenjoy watu. Kuenjoy tu hivi. Alafu na vile Ruto anatoa pesa. Hakuna hujui unasemanga Wakikuyu wanapenda pesa. Hujui sisi tunapenda pesa ya starehe kwanza ya bure. Na vile Ruto analeta ya bure. Uone vile Oburu sasa anapiga luku. Uone vile Oburu anapiga luku sasa hii. Niliona amevaa suti nyingine kubwa. Sasa hii Oburu maintain hapo hapo. Sasa hii nataka sasa hii leo hii alivaa kanzu. Umejua kanzu alivaa ya pesa ngapi? Ya 1 million. Eh? Juzi alikuwa na koti ya grey. Alikuwa tena ya 1 million. Oburu sasa hii anapiga luku na pesa ya Ruto. Piga luku kabisa mzee. Sasa hivi utajua Oburu sasa ni kijana. Na utajua masaa hii pesa itaruka tu hivi. Ruto usidhani hati kama unapea kina Gladys Wanga pesa yako wanakula, alafu utakuja kutisa tisa kina Gladys Wanga. Hapo ndio utajua Wajaluo wameshikana kama matako ya mbuzi. Hatuwezi kubali. Sisi kama watu wetu wanakula pesa, wacha wakule pesa. Ruto ameleta pesa, kuleni kabisa, lakini kura ni utajua tu Oburu anasalala na kura. Hapo ndio utaangalia, ende uangalie Oburu. Ende, kama unataka kujua, weka Oburu agent yako. Alafu angalia kama Oburu atakupigia kura hapo. Sisi tutakupigia kura, lakini pesa leta. Hata mimi ukinipea nakula ndugu yangu, nakula because ni tax yangu. Lakini nataka kumwambia watu hivi, watu waachane Babu Owino. Hati Rigathi Gachagua, hati Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua nini ndugu yangu? Eh? Babu will make it. Babu will make it. Ya mwisho kata hiyo. Naona huyu anaitwaje? Huyu senator anaitwaje ndugu yangu? Cheruiyot. Cheruiyot alienda huko Nyakach, alafu anaanza kuongea juu mbaya juu ya lawyer mwenyewe, senior counsel anaitwa James Avery Bob Orengo Chuma Nyatieng. Ati aye pia anasema ati James Orengo alianza kukuleta mambo ya revolution ati 1970s kabla Kenyatta kufe. Nataka kumwambia hao watu wanatoka Rift Valley, hao watu wakale, hao wakale. First Lancaster kuna mkale alienda. Jua hiyo.
Second line cancer sijui Moi alienda na kuongea.
Haelewi Kizungu.
Moi hakuongea na alienda ama ni aje?
Alienda but haelewi Kizungu.
Moi alienda second line cancer na kuongea. Akina Tom ndio walikuwa wanapiga kelele hapo.
Na wakaua Tom Mboya there.
Respect Wajaluo bwana. Respect James Orengo. Saa hii mdomo anapanua kila siku akiongea. Anajua kina nani waleta hiyo freedom of speech.
Hata Bandera pia ilitoka hapo.
Bila James Orengo na Raila Amolo Odinga, akina hata Martha Karua tunatambua kuliko wewe. Martha Karua at least alipigania democracy. Wewe umeletwa unakula pesa pale. Alafu sasa unaenda kumwambia James Orengo. Uwezi kunia mahali James Orengo anakunia ndugu yangu.
Alipata refer university. Kwa communication skills.
Sikudanganyi. Uwezi kana James, nasema hiyo Cherargei. Saa hii James Orengo ako na karibu 7 something years.
Alifail kwa comscale.
Na chukua mtihani. Chukua James Orengo, weka Kamiti Lewi. Na Cherargei, pea hiyo, pea akwe library na apewe answer.
Akuwe library. Baada atapata refer.
Na waende kwa mtihani na James Orengo.
Refer.
Eh? We, Orengo anatembea na katiba kwa kichwa. Kwani Mkale gani unaweza compare na James Orengo?
Mursi.
Bwana, mahali imefika. Usione hata Raila kama alikufa, hadi hakuna watu sahi, hakuna mtu tunafuata, lakini ukigusa Jaluo moja, hata kwe wa two term, akwe wa one term. Ona sahi juu nani anaitwaje Raphael Tuju. Uliona kina Gladys Wanga walifika huko na anasema two term, jaribu. Hata Mkale amefika, hataki kuona samba. Hata hataki kuona samba. Kwanza mimi kama kili songa songa, Ruto alinikosea personal. Ken yule sasa ndio mwambie songa songa analia.
Aje.
Ruto alinikosea personal. Ruto alikuja pale nyuma.
Akawa
Pale akabomoa nyumba.
Wapi?
Pale hujui mahali nakaa.
Pale nyuma.
Alibomoa nyumba yangu hapa.
Hapo kwa mto.
Hapo kwa mtu unasema hapo.
Na hapo ni wewe ulinunua shamba.
Wewe nyamaza, tulia. Wewe nikuulize swali moja.
Ulinunua shamba. Yes.
Kwani unaniona aje?
Wewe uligrab shamba na unasema ulinunua.
Kwanza kwa grabu pia ni kununua. Wewe huna nguvu ya kugrab.
amegrab ngapi?
Mimi sina.
Hata Ruto leo hii ana grab.
Amegrab ngapi?
Eh?
Ruto amegrab shamba gani?
Wewe Ruto hata hii hatujui anataka kuchukua. Wale watoto alipiga tear gas.
Ngeno.
Eh? Yang yeno.
Ngeno.
Eh? Tunamjua.
Hata ya Ngeno.
Eh?
Nani?
Hata Ruai, wewe nyamaza.
Wacha niingie hapo.
Anataka kuchukua ya Ngeno.
Hata Ruai.
Anataka kuchukua ya Ngeno.
Ruto anakuja anachukua samba kadogo, nyamaza.
Kwani Ruai ni Wajaluo wanaishi?
Ruto wewe nyamaza, wewe ni Mluya, nyamaza.
Ruai ni Wajaluo wanaishi. Mahali koti kubwa inaishi wache bomolewe.
Nataka kumwambia huyu jamaa hivi. Ruto alikuja akasema watu wabomolewe nyumba. Hapo alinitoa. To make it worse, tena nilikuwa caretaker, akaenda akabomoa hiyo bado. Unaona? Alibomoa yangu, akabomoa ile mimi nilikuwa caretaker, akabomoa. To make it worse kabisa kabisa. Tena mahali tulikuwa tunafanya hustle hapa. Mimi baada amenifuata Buru Market. Tena akabomoa.
Wewe Mjaluo anajua biashara.
Eh? Wewe tulia, hata kama ni kubeba mzigo bado unafanya tu kazi yako.
Wewe ulikuwa unafanya hapa ukawacha kazi.
Eh. Wewe nyamaza. Jaluo hujui kazi ya kuandikwa. Mimi sijui mambo ya kungoja pesa any month.
Nyamaza mamu.
Eh. Wewe nyamaza, wewe kama Buru.
Biashara ya Jaluo ni kuuza mandazi bwana.
Nyamaza.
Na samaki.
Wewe hakuna kitu unajua. Umeandikwa na Kikuyu na unapinga Kikuyu. Kwanza kesho upewi kazi.
Kikuyu gani? Kikuyu gani?
Aingi. Hiyo tumeshamalizana naye. Nataka kumwambia Ruto, hii mambo ya kubomea watu nyumba ni uchungu sana.
Anataka nimtengeneze. Siende na
Na hao watu Mluya, Mjaluo, Mkikuyu, Mkamba na Wakisii ndio wako wengi Nairobi. Wakale yuko Nairobi, hiyo ndio reason why Ruto anabomoa nyumba. Wewe jirani yako ni Mkale. Kama hata Ruto mwenyewe kura yake ni ya Sugoi. Ruto kura yake si ya Nairobi. Mkale mgani kura yake ya Nairobi hapa? Na unapata Jalang'o anamfuata. Jalang'o unafuata mtu atakupigia kura na wewe utampigia kura. Atakusaidia aje? Ruto kura yake ni ya MCA, Ruto anakupigia Mkale. Nini? MP Mkale. Eh? Senate Mkale, Women Rep Mkale, President Mkale, Governor Mkale, MCA ni Mkale wote mpaka mzee wa kijiji. Alafu anadanganya Jalang'o ati simama tosa. Ndugu yangu Jalang'o, wewe ndiye utaanguka. Hakuna Jaluo atakuwa kama Sikudanganyi. Hata uchukue Sifuna aende wapi? Sifuna hata leo hii ungerudi tu ndugu yangu, uende tu usome. Utulie. Jalang'o wewe nikikuona tu kwa debe, wewe ni Jaluo mwenzangu, lakini hii yako sikupei ndugu yangu.
Atawina asubuhi.
Hata wewe na kura ya nani? Kura ya Omera.
Kura yangu, yangu.
Wewe unadanganya huyu kijana yenu aenda to atashike samaki huko kwao.
Nani animal next